Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, na wewe mtazamaji unayenisikiliza na unayenitizama popote pale ulipo, napenda nikwambie siku hii ya leo kwamba Bwana Yesu anakupenda sana, Bwana Yesu anakupenda sana. Na ndio maana siku hii ya leo nimekuja na ujumbe kadri Roho wa Mungu ameniongoza, ujumbe unaosema mchungaji wa kweli na mchungaji wa mshahara. Mchungaji wa kweli na mchungaji wa mshahara. Kwa nini nimekuja na ujumbe huu na neno hili mpendwa? Ni kwamba Mungu anataka kukuonyesha katika siku hizi na nyakati za mwisho kuna wachungaji wengi sana ambao ni wachungaji wa mishahara. Mimi hapa msikilize vizuri kwa ujumbe huu, ni neno la Mungu ambalo tunaenda kusoma hapa mpendwa, siyo maneno yangu haya, lakini kumbuka haya kama yalisemwa kabisa, ni kwamba ni lazima yaje yatimie, na tayari tunayaona. Sasa nakuuliza wewe, ni mchungaji wa namna gani? Wewe unayenitazama asubuhi siku hii ya leo, sijui hapo kwako ni saa ngapi, nakuuliza wewe ni mchungaji wa namna gani? Je, wewe ni mchungaji wa kweli au wewe ni mchungaji wa mshahara? Maana ndio neno la Mungu linasema hapa. Tuende kusoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mpendwa, ili kwamba tuone maneno haya yanasemaje. Nawe utakubaliana nami kwamba wachungaji wengi siku hizi za leo wapo kwa ajili ya mishahara. Mimi sisemi wao wasipate kitu, lazima watu hawa watunzwe, lakini lazima na wao wafahamu kwamba Mungu aliyewachagua, Mungu aliyewaita atawatunza. Sasa wewe kama umeweka mshahara mbele, neno la Mungu hapa linasema wazi, mchungaji wa kweli ni yupi? Mchungaji wa kweli ni nani? Mchungaji wa kweli unayemwamini ni nani? Sio hawa watumishi wa leo tunawaona, manabii na mitume ambao wote wanaotangaza ni mainjili ya pesa pesa, mambo ya kubarikiwa na kubarikiwa. Lakini mpendwa, mimi ninachokuhubiria siku ya leo ni kwamba yaandae maisha yako. Tubuni dhambi zenu kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Acheni njia zenu mbovu kwa kuwa hamjui siku na saa ile. Huenda siku ya leo unasikiliza ujumbe huu na saa moja mbeleni haupo mpendwa. Sasa umejiandaaje kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo? Wengi wenu hamjui kwamba kujiandaa kuwa tayari ni wakati wowote, yani ni kujiandaa kabisa, sio kwamba nitatubu kesho, acha nifanye haya maovu kwamba baada ya miaka 2 au ndani ya wiki nitatubu. Mpendwa, nani amekwambia utamaliza wiki moja? Nani amekwambia lisali moja lijalo kama wewe utakuwa hai? Mpendwa, tubuni, tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Ni maneno ya Mungu. Lakini neno letu siku ya leo linasema mchungaji wa kweli, mchungaji wa kweli, mchungaji wa kweli na mchungaji wa mshahara. Tuone hawa watu wawili ni watu wa namna gani. Na ndiyo maana mpendwa, kila siku ninakwambia, ndio maana mpendwa, kila siku ninasisitiza kuweni wa Yesu Kristo, kuweni wafuasi wa Yesu Kristo, msio wafuasi wa makanisa. Makanisa, madini yenye wafuasi wengi, na wachungaji wenu wanajiona kama wao tayari ameshakuwa hata juu ya Yesu Kristo. Unasikia wanajigamba, wanakuwa na majigambo ya kila aina mpendwa. Lakini hapa neno la Mungu linatuambia wazi tujue mchungaji wa kweli ni yupi na mchungaji wa mshahara ni yupi mpendwa. Wengine watadirika hata kusema, oh, mimi sitaki mishahara. Wengine watasema mimi sio mshahara. Lakini sasa mbona hao wafuasi umefanya kwa wafuasi wako? Mbona hujawatengeneza ili kwamba wawe mitume wa Yesu Kristo? Sasa ndio neno linakujia siku ya leo, wewe unanitazama popote pale ulipo, haijalishi wewe ni nani, lakini hili neno la Mungu linakuja siku ya leo kwako mpendwa. Je, wewe ni mchungaji wa namna gani? Ni mchungaji wa mshahara au ni mchungaji wa kweli? Hapa Bwana Yesu alisema katika Kitabu hiki cha Yohana Mtakatifu, neno la Mungu linasema kwamba wapendwa, nasema kwamba ya maneno ya Yesu hapa, Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mpendwa, na hii haiwezi kubadilika. Haijalishi mchungaji wenu anatenda miujiza ya namna gani, haijalishi mchungaji wenu anakusikiliza kwa namna gani, haijalishi wewe na mchungaji mnafanya nini. Mnielewe vizuri, sijasema muwe na ugomvi na wachungaji wenu, lakini usizani kwamba huyo ndio mchungaji mwema. Hapa neno la Mungu linasema yeye ndiye mchungaji mwema, Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye peke ndio alitoa uhai wake kwa ajili yako na mimi. Sasa wewe inakuwaje unakodoa kodoa macho? Inakuwaje unazubaa zubaa hapo ulipo? Yaani unaona kama mchungaji wenu sijui ni nani. Yaani mnaona hawa watumishi wa Mungu wa siku hizi nao wamejikweza, wakajikweza juu, wakajiweka juu kabisa. Yaani wanakuwa hata na ulinzi, wanakuwa na nini wakitembea, yani hawawezi kumgusa. Wapendwa, kumbukeni mimi nahubiri injili ya kweli. Yesu alipokuwa duniani aliishi maisha ya unyenyekevu. Kumbuka walimgusa watu, walimsonga watu, wakamgusa. Kumbuka na yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa miaka mingi sana, alipata nafasi, alienda kwa imani, akasema nikimgusa tu. Lakini sasa hivi mitume wenu, hao manabii wenu wamezungukwa na walinzi kama vile sijui ni utawala wa kidunia huo, wapendwa. Ndio maana neno la Mungu hapa linasema, linakujia siku ya leo likisema kwamba haya ni maneno ya Mungu yanasema, mpendwa, sio maneno yangu. Anasema mimi ndimi mchungaji mwema, maana mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na pekee Yesu Kristo ndo aliyeutoa uhai wake kwa ajili yako na mimi, mpendwa. Sasa nyewe mnafuata hata manabii wengine wanaowaambia mimi siwezi kuifia dini. Sisi sio wa dini, wapendwa. Kuweni na uwezo wa kuzipima hizo roho. Wanapotamka maneno ambayo hayaendani na Biblia, wapendwa, ni lazima tuone kwamba hiyo ni roho ya mpinga Kristo, tuone kwamba ni roho mbaya na chafu za kuzimu ambazo hazimtukuzi Yesu Kristo. Hapa neno la Mungu linasema, sasa wewe ni wa mchungaji gani? Na wewe unanitazama msikilizaji, je, wewe ni wa mchungaji gani? Ni wa mchungaji wa mshahara, labda anatenda miujiza na kwambia usipoleta maraki na maraki, wewe usipotoa kwa madhabahu haika kunenea. Yani ni wachungaji wa mishahara, lakini yupo mchungaji mmoja tu na ambaye hawezi kubadilika, na ndiye ninayekusihi mpendwa kwamba uwe wa mchungaji huyu ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, maana yeye ndiye pekee aliyekufia msalabani, aliyenifia mimi msalabani, na akafufuka ile siku ya tatu, akashinda kifo na mauti. Hivyo tuwe wachunga, tuwe kondoo wa mchungaji ambaye ni mchungaji mwema na ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, tuone, je, wewe ni wa mchungaji gani? Na wewe ni mchungaji gani? Wewe ni wa mchungaji gani? Na wewe ni mchungaji gani? Maana yupo pekee mchungaji wa kweli, mchungaji aliye mwema ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, ujumbe huu usiusikilize tu kwa kunitazama tazama, usinikodolee kodolee macho mpendwa. Hii ni neno la Mungu, maana wengi siku hizi mnapotoshwa. Wengi wenu mmekuwa watumishi, wengi wenu mmekuwa wachungaji ambao si wachungaji wema. Hakuna mchungaji ambaye anaweza kutoa uhai wake kwa ajili yako, na hiyo gharama haikubaliki tena, maana alitoa Bwana Yesu Kristo, na ndo anasema yeye ndiye mchungaji mwema wa kondoo, maana hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hapa tusome, tunasoma Yohana Mtakatifu sura ya 10, tumeanza mstari ule wa 11, tunaendelea tusome ule mstari wa 12, unasema mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, anawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Mpendwa, haya ni maneno, ni neno la Mungu linasema mpendwa.
Kwamba mchungaji wa mshahara anapoona mbwa mwitu anakuja, anawaacha wale kondoo, anawaacha yeye, anakimbia, anakimbia, anawaacha kondoo, mbwa mwitu anakuja, anawatawanya kondoo. Na ndio maana nyema kwa manabii hao yakija kutokea siku ngumu zikija, wale watawaacha, nanyi mtatawanyika, mtakimbia, lakini hamtajua mwende wapi. Mpendwa, neno la Mungu linakujia, nasema yule mchungaji wa mshahara, mambo ya kondoo sio ya kwake, mambo ya kondoo sio ya kwake. Ndio neno la Mungu linatuambia hapa. Na wewe ndio maana neno hili limekujia siku ya leo mpendwa, ili kwamba ujue wewe ni wa mchungaji gani, kwamba wewe ni wa Yesu mpendwa, wewe ni wa Yesu mpendwa, na wewe mchungaji, wewe uliye wa mshahara, kumbuka haya ni maneno ya Mungu, haya ni maneno ya Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba wachungaji wa mishahara, na ndio tunawaona siku hizi, hata makanisa ya leo, hata makanisa ya leo yameshaanza kuweka vitu hivi, na wachungaji wengi tunaona wanamtumikia Mungu kwa sababu ya mishahara, tunaona wafanya kazi za Mungu kwa sababu ya mishahara. Wapendwa, tuache tuyatende kwanza mapenzi ya Mungu, tuyatende mapenzi ya Mungu na tuimalize ile kazi. Tumuache Yesu Kristo awe ndiye mchungaji wa kanisa, tumuweke Kristo kwa mchungaji wa kondoo. Tusione kwamba tunaitwa majina ya uchungaji, tusiseme kwamba sisi ndio wachungaji, lakini tujue kwamba Yesu Kristo ndiye mchungaji mwema. Yesu Kristo pekee ndiye mchungaji mwema. Na wewe unayedhani wewe ni wa mnabii, wewe unayeamini kwamba wewe ni wa dini fulani, mpendwa, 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 umeshapotea. Ni muda wa kuamka, ni muda wa wewe kusimama na kuweza kuelewa kwamba wewe sio wa nabii, wewe sio wa kanisa hilo, wewe sio wa mchungaji fulani, lakini wewe natakiwa uwe wa mchungaji, mchungaji yule aliye mwema, mchungaji ambaye hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Lakini hawa wa mshahara, neno la Mungu limetuambia kwamba wanapoona mbwa mwitu wanakimbia mpendwa, wanakimbia, wanawacha kondoo, kwa sababu mambo ya kondoo sio ya kwao, maana wao wako kimshahara tu, anajua anafanya. Na wachungaji wengi tunawaona, yani wanafanya vitu vya ajabu, mambo yasiyomtukuza Mungu, wao wanadhani kwamba wanamtumikia Mungu. Wapendwa, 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 wapendwa katika Yesu Kristo, na wasihini na waambieni, huu ni muda wa kutokuwa wachungaji wa mshahara, na nyie msikubali hao wachungaji wa mshahara wa wachungaji wenu. Mjue kwamba ninyi ni wa Yesu, ninyi ni wa Yesu, maana sio wa mchungaji mwingine. Maana neno la Mungu limetuambia wazi kwamba mchungaji mwema ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye aliutoa uhai wake kwa ajili yake. Sasa wewe je, unaifahamu sauti ya Yesu? Unaifahamu sauti ya Yesu Kristo? Maana anasema walio wa kwake anawajua na wao wanamjua. Je, unamfahamu Yesu Kristo? Unaitambua sauti yake mpendwa? Au wewe umeshazoea sauti ya nabii wenu, umeshazoea sauti ya mchungaji wako, yaani hata Yesu akiongea na wewe hata haujui. Mpendwa, unajua kusikiliza tu sauti ya nabii, unajua tu kusikiliza sauti ya mchungaji wako, lakini mchungaji aliye mwema hujui sauti yake. Kwa hiyo mpendwa, nakusihi kwamba uje kwa Yesu na ufanyike kuwa mfuasi wa Yesu, sio mfuasi wa kanisa lako, wala wa mchungaji wako, wala wa nabii yako mpendwa, wala wa mitume na manabii hao wanaojiita wa siku hizi. Kumbuka neno la Mungu linasema siku za mwisho, na hizi ndio siku za mwisho. Tunaona wanatokea manabii wa uongo, makristo wa uongo wengi katika dunia hii. Kwa hiyo mpendwa, nakusihi, ninaendelea kukuuliza swali hili. Je, wewe ni mchungaji wa namna gani? Na wewe ni wa mchungaji gani? Wewe ni wa mchungaji gani? Je, unamfahamu Yesu Kristo na Yesu anakujua? Je, Yesu anakujua wewe? Au na wewe ni mbwa mwitu, ni mbwa mwitu ambaye anaenda kuwatawanya kondoo?
Wapendwa, tujirekebishe. Wapendwa, tumgeukie Yesu na tumpokee na tumfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Niamini wachungaji ambao mnatumikia mishahara, ndio maana kuna ugomvi mwingi makanisani kwamba nyie sio wa mishahara tena. Hata usipolipwa hapa duniani, malipo yako ni mbinguni. Mpendwa, fanyeni kazi ya Mungu, fanyeni kazi ya Mungu, acheni mishahara. Makanisa ya Kipentekoste, mugomvi ni mwingi sana katika makanisa kwa sababu ya mishahara hii, kwa sababu ya vyeo, kwa sababu ya fitina, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya watu wana hila mbaya. Mtu anaposimama kiroho anaonekana kama yeye ni mpinzani. Wapendwa, tukae katika Yesu na tuwe wachungaji wa kweli, tuwe wachungaji wa kweli, tuwe wachungaji wema, tuwachunge kondoo wa Mungu na tuwape chakula kilicho sahihi wakati sahihi. Wapendwa, tuache maovu, tuzitupilie mbali dhambi ambazo zinaingia makanisani, kuyapokea mambo ya kidunia, kuyaingiza mambo ya kidunia, tunashindwa kuyakemea. Na nyinyi ni wachungaji wa mishahara, kwa sababu nyinyi ni wachungaji wa mishahara, mmeanza kuleta mambo ya kidunia ili kwamba mjichumie, mchume na kuchuma na kuchuma. Lakini kumbukeni, kumbukeni Mungu sio mwanadamu. Kumbukeni Mungu sio mwanadamu, maana alisema mwisho wa dunia ufalme wa mbingu unakaribia, mwisho wa dunia hii, mwisho wa dunia hii umekaribia, na hatujui siku ile na saa ile. Kwa hiyo wewe endelea kuwa mchungaji wa mshahara, na wewe endelea kuwa mfuasi wa mchungaji wa mshahara, mtaiona jehanamu, mtaenda jehanamu. Maana Mungu sio mwanadamu kwamba yavumilie maovu yanayotendeka katika kanisa. Watu wanaanza kuteswa makanisani. Wengine tulisema tutapitia dhiki, watu wengine bado mnazitafuta tafuta hizo dhiki ziko wapi? Wewe simama kiroho, tangaza neno la Yesu Kristo, itangaza injili ya kweli, uone kama utatengwa makanisani, uone kama maovu hawatakunenea maovu, kwamba wewe unajiona wa namna fulani fulani. Lakini mpendwa, mimi nakuja na neno hili kwamba usimame imara, simama imara, usiwe mchungaji wa mshahara, bali kuwa mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo. Aitambue sauti yake. Mpendwa, ubarikiwe kwa neno hili. Tuendelee kujifunza na kupokea ujumbe na injili ya Yesu. Mpendwa, kumbuka tunapopokea maneno haya tuzibadilishe roho zetu, msisikilize tu, lakini mpendwa, haya ni maneno yanakujia, maana Mungu anakupenda na anaendelea kukutafuta. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako na mimi, na ndio maana hajaacha kukutafuta wewe, yupo anakutafuta usiku na mchana, kila wakati na kila saa. Na neno hilo limekujia ili kwamba wewe ufunguke macho yako, wewe uliyepumbazika, wewe uliye kipofu wa roho, sio kipofu wa macho, maana hata vipofu wa macho wanaona zaidi katika kiroho zaidi ya wewe uliye na macho yote. Mpendwa, mpendwa, acheni kupigania mishahara katika makanisa. Kemeyeni pepo hili la vyeo makanisani. Jueni kwamba mchungaji ni mmoja, hata uwe mchungaji wa namna gani, wakupe vyeo vyote, lakini mimi naye mtambua ni mchungaji mmoja, naye ni Bwana Yesu Kristo. Ndiye ninayewahubirieni wapendwa katika Yesu. Mjue kwamba hakuna mchungaji mwingine isipokuwa yule pekee anayeweza kutoa na aliyeutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na sio wachungaji hao wa mishahara. Wapendwa, mbarikiwe kwa kusikia maneno haya, na mbarikiwe, mbarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na niamini maneno haya yamekujenga mpendwa katika Yesu Kristo. Asante kwa kupokea ujumbe huu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ubarikiwe milele.